Wanakwenda kwenye hitimisho la kukamilisha mzunguko na msimu wa mwaka wa 2021 mwaka wa 2022. Kikosi cha Volunteer Zanzibar leo kinaongozwa na Maabad Maulid Maabad, mfumaniaji nyavu kwa msimu huu, lakini mabao mengi ambayo ameyafunga ni, lakini hata hivyo, hata wakipata ushindi kwa siku hii ya leo, basi kuna utofauti wa mabao. Timu ya Zimamoto kikosi chao ni fuli mkoko kama kawaida, Mohamed Ali Hilali Teddy, lakini pia benchi la ufundi kwa upande wa timu ya KVZ nikukumbushe pia, lakini Maabad Maulid Maabad yuko pale, Mohamed ambaye atasimamia mchezo huu ni Mohamed Simba Khamis, lane 1 Said Salum Mohamed, lane 2 Sharif Haji. Hawa wote wawili watasimama imara kabisa kumsaidia Mohamed Simba Khamis. Nami basi ni Ahmed Mohamed, tuende sambamba na pamoja kwenye kuangalia mchezo huu kwa dakika zote 90. Aziz Saif Ngasa kwa mpira kwa Harun Musa ameupenyeza ule pale chini chini, dakika 1 na 8 kule Mekataa Ibra Sangula, Harun Musa Kheri mekewa tena, amefungua mlinzi wa kushoto mzuri kweli kweli, jeza majano 8 kule pembeni pale Harun Musa, Hassan Cheda jaribu kukunjuka ndio sasa ajitangulizia kwa uzuri kabisa, na tena majano 8 kule DTV Mbavu Kunesa amefungua kwenye njia, Hafidh Barik kukunjuka ile pale, akamlinda mlango kwa uzuri tu, hana tabu. Haya, mtupa mpira ule pale kwenda Haruna sasa, tuangalie nafasi nzuri, Hassan Cheda. Ah! Wafanye nini Hassan Cheda? Majano ndani kule, Hafidh Barik amekosa nafasi naye ya wazi hii. Safe set yote Morama amebatizwa, tupo mpira ule pale Suleiman sasa, zamu ya Zimamoto kwa na mpira huu, Abdulaziz jaribu kukunjuka ile pale, mbabatiza mtu, ametoa pasa kifundi kabisa, Maji Dudu naye super tani ile mpeleka mpira mbele kule kwa Maabad Maulid Maabad haina muda sasa. Buaji huyu amempindua mtu, kakubali ndani kule, Babadi kona. Benchi la ufundi liko pale, head coach Mohamed Ali Hilal Nende uko nao mpira pale kwenye guu lake, anapenyeza pasi nzuri kabisa. Cheda amempindua mtu, kakubali. Ibra Sangula amepita kama upepo, pasi imepigwa nzuri kabisa kwa Hafidh Barik pembeni kule. Haya, atafanya nini Hafidh Barik? Memla mtu. Ah! Mwamuzi anasema nyepesi kutoa mkwaju wa penalty. Unapigwa mpira mrefu juu. Mwamuzi safe set yote. Ametaka kumpindua mtu. Ameshafungua. Hafidh Barik amejitangulizia mpira ule pale, lakini Hamid amekaa kwa uzuri kabisa. Amekataa. Maulid amepiga pasi, lakini Abdul Aziz magongo juu. Nafasi nzuri Mamadi. Hafidh Barik Harun Musa amefungua kwa uzuri kabisa. Mbavu Kunesa hii tia majaro ndani kule. Ah! Matokeo mlinda mlango ameonyaka mpira huu. Ibra Sangula. Mlinda mlango na panga panga ukuta ule pale. Hassan. Netia ndani kule, nyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Mtuba tena yuko na mpira ule pale, anafungua fungua kwenye njia. Weka tela, ameifungua. Cheda. Harun Musa amepewa pande ile pale, jeza majaro ndani kule. Pangua mlinda mlango, nafasi nzuri kabisa Suleiman. Ndani kwa kule Hassan Cheda anatoa pasi lakini kwa Fyongo. Amewacha kwa Mharama pembeni huku. Wanakwenda sasa KVZ zamu yao kujitangulizia mpira huu. Mabadi nafasi nzuri kabisa Tiote nyaka mlinda mlango. Harun Musa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilishwa na mwamuzi wa kati Mohamed
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League.
Simba Khamis. Milango ya timu zote mbili haijafunguka. Hii ya kwanza, mimi ni Ahmed Mohamed. Ni wewe tu kusalia hapo hapo kupitia ZBC2 kwenda kuangalia dakika 45 kwa kipindi cha kwanza, kwa kipindi cha pili. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tumekuwa pamoja tokea nusu ya kwanza na sasa tunakwenda kuitamatisha nusu ya pili. Tuangalie hapa mambo kwa nusu hii ya pili atakavyokuwa, lakini unagongwa kichwa na Mabadi Maulid Mabadi ambaye ametenda makosa. Suleiman nawaambia na mwaga maji ndani kule, pakua mlinda mlango, kona nyingine, kipindi cha pili, kona ya pili, kocha Salah Richard gonga kichwa ile pale, ah! Toka mpira nje, najilaumu hapa. Salah Richard benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Zimamoto, namwona pale, lakini tulisoma pamoja wakati ule shule ya Jang'ombe, kwa tunajuana vizuri. Tupenza pasi ile pale, Hafidh Barik babatizwa, rusha mpira pale kwenye eneo la hatari, kona. Kipindi cha pili tuangalie napomwaga majaro ile pale, ah, Harun Hassan, Harun Musa Kheri, Mabu Kunesa, Hassan tena Sangula mepapatuana na Hafidh Barik pale panje kunjua Haruna kaa vizuri mlinda mlango kwenye eneo lake lile pale, na mpira umeunyaka ule pale, hizo ambayo kwa majeruhi. Haya, baba tizo mpira ule pale mepigwa juu juu kule Muhammad Mabadi Wal Babadi amejitangulizia mpira mzuri ule pale. Haya, ndani kule kaa vizuri kabisa Yusuf kule pale kwa Hamid Saif Tiote, Hamid tena awacha pale pale, naangalia ndani Tiote penyeza pasi kwa uzuri kabisa. Haya, ambao umeshaotea. Hata hivyo mlinda Hassan Said Hassan SN
Timu ya
Ibra Sangula alitupa mpira mbele kule, Maji Dudu eka kwenye eneo lake, pewa tena, umetoa pasi Fahad Kasim Muharama tendani kule, nafasi nzuri kabisa Mabadi Maulidi Babadi Babadi Maulidi Babadi anakwenda kuiendeleza kazi yake ambayo ameizoea kuifanya tokea mwanzo wa msimu huu. Angalia ndonga ile pale, umetiwa majaro, ndonga imenyoka moja kwa moja kwenye kimia.
Timu ya mafande wa KVZ wanatangulia kwa bao la kwanza lilifungwa na mchezaji Mabadi Maulid Mabadi aliyevaa jezi nambari 9.
1-0 KVZ 1 Zimamoto 0. Babadi Maulidi Mabadi amekuwa ni adui wa nyavu kweli kweli, akifanya kazi ambayo amezoea kuifanya katika eneo zuri kabisa.
Jaribu kuzunguka zunguka katikati ya dimba pale, Mtuba anasema nani anayotaka mpira ule pale, tiwa ndani Majaro kule. Harun Musa ametoa pasi nzuri ile pale katikati, Mtuba jaribu kujikunjua, Mtuba kwenda nje mpira huo. Amewacha mpira pembeni kwa Harun Musa Khairi, DTV 44 Mav Kunesa iko nao mpira bado ule pale, mambo amekuwa mengi ameutupa makasimama. Haya, wametupa sasa. Hafidh Barik hakuna ndani kule, 18 ameingia. Ibra Sangula amekuja kufanya kazi nzuri kabisa, apiga mpira mrefu juu, nafasi nzuri. Hafidh Barik amewacha pale pale, Abdulaziz paisha juu, amepeza pasi nzuri pale kwa Abdulaziz. Hafidh Barik tena ametiwa cross ndani, lakini cross imekuwa kubwa. Mambo yanaweza kubadilika, meza inaweza kupinduliwa. Hamid safety yote, Hamid tena kwa ndani kule, Mlinda Blanco amejaribu kutaka kunyaka mpira lakini kwa ndani kule. Mabadi boli Mabadi, haya anapambana kule, anampa mtu. Haya, nafasi nzuri pale, Mohamed ingia ndani kule, maitupo nafasi. Hassan Chida nyaka mlinda mlango, lakini bado hajaruhusiwa, amesharuhusiwa kuingia sasa. Pele kwa juu, gongo kichwa. Hassan Cheda ameruka naye Abdulaziz, lakini akawa tayari naye ameshajua kwamba nimeshaotea. Line 2 nachonga kona ndani kule na Hassan, gongo kichwa, lakini imekuwa chepesi. Fahad Saif Said yote napeleka mpira juu pale kwa Mabadi, Mabadi mempindua mtu kakubali kala nyasi. Mabadi amepenyeza ndani kule, Mtuba ametokea. Mlinda mlango aliutaka, lakini mlinda mlango akamwambia niachie mpira huu. Anatoka Abdulaziz, nafasi yake inachukuliwa na Prim Ali Kasim,
Timu ya Zimamoto wanaendelea kufanya mabadiliko.
mchezaji ambaye ametokea katika timu ya Anur. Hafiz Barik, Harun Musa tiwa mchuzi ndani kule, mchuzi bobo huu, tachi yake ya kwanza hii. Haruna kule amesala mpira ile pale. Keka za jioni hizi sitaki mambo ya badilike. Tiwa cross ndani kule, gongwa kichwa, lakini kime Mabadi wale Mabadi ametanguliza mpira ile pale, alijitangulizia, lakini Yusuf amekaa vizuri, licha ya kwamba kosa ambalo walilifanya limewagharimu na walimwacha Mabadi kwa nukta chache tu. Na kwa mpira vizuri ile pale umeshaanzwa, safety yote. Haruna agonga kichwa ndani ya 18, mpira unakuwa unatiwa ndani kule, pakua mlinda mlango uzuri kabisa, kona nyingine natiwa ndani kule. Mpira unakuwa mkubwa, napigwa juu. Haya, kujua ile nyaka mlinda mlango. Nafanya kazi nzuri kabisa. Narusha Harun Musa Khairi ndani kule, kongwa kichwa, nafasi nzuri. Harun Musa ameanza kwa Hassan. Harun Musa tena natia majaro ndani kule, Hafidh Barik Maunyaka mlinda mlango. Nama kipenga cha kuashiria kumalizika dakika 90 za mchezo huu kimepigwa. Mimi ni Ahmed Mohamed, tukutakie jioni njema na usiku mwema.